Well, natumaini mambo yako yanakwenda fresh kabisa. Karibu kwa wakati mwingine ndani ya YouTube channel yako. Of course mambo ni mengi, lakini miongoni mwa habari ambayo nimekujia nayo right now ni kuhusiana na Harmonize. Bana, kuna video ambayo inaonyesha Harmonize pamoja na timu yake wako wanakwea pipa ama wamekwea pipa kuelekea nchini Nigeria, na hapo ni kwa ajili ya kukamilisha albamu, kwa sababu kwa mujibu wa Harmonize anasema kwamba albamu yake tayari imeshakamilika kwa 100%, sema tu kuna vitu ambavyo anaenda kuvimalizia. Sasa imekuwaje? Mbona huu mwaka 2021 watu wanakimbizana na albamu, hawaachiani hata nafasi? Kuna mwingine nimemsikia anasema jamani, hamfanyi kwanza tathmini ya albamu nyingine zilizopita muone kwamba zimefanyaje, zimeleta faida gani, zimeleta matokeo gani, mnahangaika kuandaa na albamu nyingine. Lakini ndio hivyo, huwezi kujua, kila mmoja na mipango mikakati yake ya kazi. Mwaka uliopita tumeona waliofanya albamu, lakini mwaka huu pia kila mmoja anachokifanya fahamu kwamba tayari kilikuwa katika plani zake. Kwa hiyo ndio maana anaweza kukikamilisha, kukimbizana na muda ikiwa bado mapema, yani mwaka ndo huu hapa umeanzaanza miezi ya mwanzoni kabisa. Unafahamu Diamond Platnumz naye yuko zake South Africa, naye atakuwa kule kwa muda mwezi mmoja, naye dhumuni la kuenda kule ni kukamilisha albamu yake. Unaona, Harmonize naye na timu yake pamoja na H Baba. Kuna watu wamemwona H Baba wanauliza hivi H Baba anaenda kufanya nini tena huko na Harmonize huko Nigeria, kwamba naye atakuwa ni miongoni mwa watu ambao wataonekana katika hiyo albamu ama ni vipi, au naye tayari ameshaingia kwenye Konde Gang Music, hatuwezi kujua. Lakini unafahamu Harmonize na Harmonize pamoja na H Baba ni kama mtu na kaka yake, ni watu ambao hivyo, yani kama hujawahi kuelewa, ni watu ambao wanafanya mambo mengi sana pamoja, japokuwa tulikuwa hatuyaoni, ila kwa sasa hivi unaona kabisa ni watu ambao kama damu zimeendana, I can say that. Kwa ndo hivyo, ukiachana na Harmonize pamoja na Diamond Platnumz, kuna wasanii wengine nao wanakimbizana katika maandalizi ya album. Harmonize amesema mwezi wa 6 anaweza kaiachia album. Diamond Platnumz hatujui, hao wengine hatujui, lakini Nandy naye yuko South Africa kwa ajili ya maandalizi ya albamu yake na kazi zake nyingine. Lakini kuna Mario, kuna Young Lunya, kuna wasanii wengi sana ambao wanakamilisha albamu zao. Kuna nani? Hata Mimi Mars pia kuna kipindi aliwahi kuzungumza, akazungumza kwa habari ya kwamba naye pia mwaka huu ataiachia albamu yake. Huenda naye humo ndani ndo kuna ule wimbo ambao aliufanya na Diamond Platnumz. Nakumbuka kipindi kile kulikuwa na ukaribu zaidi kati ya Mimi Mars pamoja na Diamond. Kwa hiyo huenda napo huo wimbo, na akasema kabisa kwamba ilikuwa wanafanya kitu, kuna jambo la mziki pale, kuna ngoma ilikuwa inapikwa na mpaka sasa hivi bado hatujaiona. Kwa hiyo tuendelee kusubiri mengi kutoka kwa wasanii hawa, lakini kama unavyojua Harmonize alivyokuwa na damu ya kunguni baada ya watu kuposti hiko kitu kupitia Instagram page zao, kila mmoja amepata kuzungumza lake kwamba huu ndio ushindani ama Harmonize unamuona Diamond naye ameenda na wewe unajifanya kwenda, ama ni kitu gani ambacho kinafanyika? Kwa sababu Diamond hata wiki haijafika tangu aende South Africa, tunamuona sasa hivi Harmonize anasema anaenda zake Nigeria. Jamani, huu mwaka huu, bora uishe tu, lakini mambo yanakuwa ni mengi mno. Kereme Story ni miongoni mwa watu ambao ameposti video inamuonyesha Harmonize pamoja na timu yake Konde Gang wakiwa kwenye safari hiyo ya kuelekea Nigeria. Then Kereme Story akaandika huyo Harmonize TZ anakwea zake pipa na timu yake kwenda zake Nigeria kuandaa albamu yake, ila Makonde huyo anatupa raha. Huu ushindani ndo tunautaka kwenye mziki, tuone nani na nani atatoa albamu kali. Akauliza huko South vipi? Kwa anamaanisha kwamba Harmonize anakwea zake pipa anaenda zake Nigeria kuandaa albamu, na anasema kabisa kwamba Makonde anatupa raha, kwa maana ya kwamba huu ushindani ndo walikuwa wanautaka. Unafahamu kipindi kile, kipindi cha kati hapa Harmonize baada ya yale yote kutokea, watu wengi sana design fulani hivi kama walikata tamaa na yeye, akasema kwani Harmonize umeshindwa muziki, unafuata mambo mengine ambayo hata hayakuletei impact ama good impact, yani hayakuletei vile, yani matokeo mazuri. Kwa hiyo tunataka ufanye kazi. Kwa hiyo Harmonize ameamua kufanya kazi jamani. Tumeona ngoma yake Attitude, sasa hivi tunamuona anaenda kuandaa albamu yake. Kwa hiyo hii ni katika kuambia mashabiki zake kwamba mambo mazuri yanakuja, achaneni na yale yote ambayo yalitokea, hebu tugange yajayo, kwamba vipo vitu vingi vizuri ambavyo tumewaandalia. Album ni nyingi sana zinakaribia kutolewa. Tutapata sasa kuona hapo, je, nani na nani ni mkali, kwa sababu mambo ni mengi sana ndani ya mwaka huu hapa. Na unafahamu kwamba Miongoni mwa watu ambao hawajaachia album zao siku nyingi ni Diamond Platnumz, tangu ile Boy from Tandale mpaka sasa hivi hatujaona album nyingine, na mara nyingi sana tumeona nyimbo, hajafanya nyimbo peke yake muda mrefu sana Diamond, nyimbo nyingi sana aliwapa watu nafasi ya kufanya naye collab. Kwa hiyo huenda hata kwenye albamu hii hapa pia atafanya nyimbo za peke yake na tutaona pia nyimbo nyingi. Kusema kweli, mwaka uliopita zilikuwa ni collab collab, mpaka watu wakasema da, kweli Diamond mwaka huu ameamua kufurahisha watu, ameamua kugawana na watu kile ambacho anacho. Unajua unapofanya wimbo na Diamond bana, jua kwamba wimbo wako utaenda worldwide, unaona. Kwa hiyo watu wengi sana wamecomment katika hili ambalo limepostiwa kuhusiana na Harmonize na timu yake kwenda Nigeria. Kuna mwingine akacomment akasema huu ndio ushindani sasa, na rekodi na Davido ili watu wavimbe. Huyu hapa anasema huu chawi mnaoenda kununua mtauza kwa bei gani? Mwingine akasonya then akaandika kuiga tu paka aone Simba kafanya ndo anapata wazo. Huyu hapa anasema kwa umesahau ulisema Chibu kakimbia wimbo wake na huyu kakimbia ujio wa mabantu au. Mwingine akacomment akasema hivi Alikiba ndo mmempotezea. Mwingine akacomment akasema kwamba H Baba anaenda kufanya nini tena? Yeye anauliza kwamba H Baba huko yeye anaenda kufanya nini? Huyu hapa anasema kwa nini mnapalazimisha kushindana na watu ambao hata hawaendani? Nyie ndo mnadanganya. Huyu tembo atulizi akili, anatoa kazi mbovu kila kukicha ili mpate pesa wakati mwenzenu anaharibikiwa tu. Huyu hapa anaingia anasema kwamba wanaiga ndio, lakini mpaka leo haijafika level ya WCB, zaidi ni hasara za kujazana pale kama kikundi cha wahuni. Jamani. Huyu hapa anasema safi, washindane kwa kazi, sio kupelekana polisi. Huyu hapa anasema huu sio ushindani bali ni kukosa ubunifu. Amekuwa ndege anasubiri kulishwa, kila kitu hadi aige kwa Diamond. Unaona? Huyu hapa anasema mnadanganyana sana kutoa ngoma nyingi wakati zingine bado hujaona mafanikio yake. Mimi nilijua ndio unampeleka Angela kwa matibabu, kumbe mpaka sasa bado. Kwa unaona namna ambavyo comment zinasema, unaona? Yaani kuna watu wanasema kwamba yeye ni kwamba hana ubunifu, ni kwamba anasubiri mpaka anasubiri, yani amekuwa hana ubunifu, yeye anasubiri kulishwa, ni kwamba mpaka kitu kifanyike kule ndo aige kwa Diamond, yani mpaka kitu kifanyike ndo aige, watu wengine wanasema.
Touch of Register.
Lakini kuna mwingine anasema kwamba yeye alikuwa anajua kwamba atampeleka kwanza, atabezi na Angela kwanza kwa kipindi hiki, kwamba anahakikisha Angela anakaa vizuri ndo na yeye atoke, yani kwamba atampeleka Angela kwenye matibabu kama alivyokuwa ametuambia, lakini kumbe bado kabisa. Huyu hapa anasema kwamba anaiga sana bila kufikiria. Huyu hapa anasema kabisa sio kuangalia mtu mmoja tu, Makonde anachangamsha Insta. Jamani, comment ni nyingi sana, siwezi nikazisoma zote. Lakini huyu hapa anasema Mondi yeye anashindana na rekodi zake mwenyewe. Next project anataka avunje 1 million in 5 hour. Huyu je, mshindani wake ni nani? Unaona? Kwa hiyo kila mmoja anazungumza lake baada ya kumwona Hamo amefanya kitu ambacho muda ambao Diamond na yeye amefanya. Kwa hiyo watu wengi sana wanafikiria kwamba huenda yeye amefanya nini, ametumia ile kuiga, kwa maana kwamba hana ubunifu mpaka muone mtu mwingine amefanya ndio na yeye afanye aweze kufanya kitu akiweze kuendelea, unaona. Kwa hiyo ndio vitu ambavyo vimesemwa. Sijui kwako mtazamo wako ni upi baada ya kucheki hiyo video, kuona kwamba naye pia na timu yake wameongozana huko kama ambavyo Simba ameondoka na timu yake kule South Africa, naye pia ameenda Nigeria. Anyway, uta drop comment yako niambie mtazamo wako, lakini kwa habari nyingine nyingi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada, ni
Touch of Register.